Kwa sababu kituo hichi kina idadi ya wapiga kura 500,000, takriban 500,000 hivi, na kufikia sasa tunaarifiwa kwamba ni idadi ndogo tu ya wale ambao wakazi na wasajiliwa kupiga kura katika eneo hili wameweza kujitokeza kushiriki katika uchaguzi huu wa ugavana hapa Mombasa. Lakini kwa kifupi tu pengine tuweza kusema naye msimamizi wa kituo hichi, kwa kifupi tu tueleze kituo hichi kina idadi ya wapiga kura ngapi, na kufikia sasa kulingana na ile takwimu ambazo mmepata ni watu wangapi wamejitokeza kupiga kura kufikia sasa?
Jina langu kwa naitwa Justus. Waliosajiliwa hapa takribani wapiga kura 564, na kwa sasa idadi ambayo imepiga kura ni wadogo, ama tuseme ni wachache, takriban tuseme 120 hivi ndio ambao wamepiga kura, na kutoka asubuhi na kuja mmoja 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 mmoja.
Kwa hivyo unavyoona shughuli hii ama mtaka tu kituo hichi kitakapofungwa, idadi ya shughuli ya kuhesabu kura huenda ikachukua muda gani?
Idadi ya kuhesabu kura itachukua kama masaa 2 hivi tu, tuseme kama saa 2 usiku hivi tutakuwa tushamaliza na tukaenda kituoni.
Shukran sana, tutazidi kusema nawe. Pia mtazamaji, niko hapa na mwenzangu Fatma Bugu, amekuwa akizuru maeneo bunge mengine hapa kaunti Mombasa. Kumbuka kwamba kuna maeneo bunge 6 na Fatma tangu saa 11 amekuwa mbioni pia. Pengine tu tufahamishe Fatma, maeneo ambayo umeweza kuzuru, umeshuhudia nini hasa na ni maeneo gani haya?
Naam, tumeweza kufika katika vituo mbalimbali katika eneo bunge la Nyali ambalo ni mojawapo tu la eneo bunge ambapo liko na idadi ya takriban wapiga kura 120,000 waliosajiliwa katika tu eneo bunge hilo. Na tumetembelea kituo cha hapo Social Hall Kongowea ambapo hapo idadi pia ilikuwa ni ndogo, imeshuhudiwa iliyofika pale, na pia kulikuwepo tu na visa mbalimbali ambavyo vya watu ambao baadhi ya wanasiasa wakishutumiwa kwamba wanashawishi wapiga kura kupigia mrengo fulani ama mtu fulani. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya kituo ambacho ni kiko Nyali, kituo cha Mkomani, ambapo pale pia tumeshuhudia kama kwa kipindi cha wiki moja hivi tumeshuhudia vigogo wa wanasiasa wakifika katika kaunti ya Mombasa kupigia tu sera baadhi ya wagombea katika kiti hiki. Na katika kituo hiki cha Mkomani pale tulimuona Babu Owino, na katika kituo cha Kongowea Social Hall tulimuona pale Esther Passaris wakiwa wamekita kambi pale kuhakikisha kwamba zoezi zima linafanywa kwa njia inayofaa na ya haki.
Na pengine pia hali ya usalama umeweza kuona iko vipi?
Naam, kutokana tu na visa ambavyo viliweza kushuhudiwa katika vituo hivi, maafisa wa polisi wamekuwepo hapo kutokea asubuhi, wamekita kambi kuhakikisha kwamba zoezi hili linatekelezwa njia ipasavyo bila vurugu lolote. Lakini pia tumeona katika baadhi ya maeneo nje ya vituo hivi maafisa wa polisi wanaendelea kukita kambi, kwani kuna baadhi maeneo ambayo tayari yameshuhudiwa vurugu. Hivyo basi maafisa wako pale kuhakikisha kwamba wanadhibiti hali na huenda hali hiyo pia isiweze kujitokeza hapo baadaye wakati kura zitakapokuwa zinapelekwa katika vituo vya kuhesabia kura.
Na Fatma, kutoka hapa tuwafahamishe pia waenda wapi na ni nini hasa tutatarajia kutoka maeneo hayo?
Naam, kutoka hapa naelekea kituo cha vituo ambavyo viko katika eneo bunge la Kisauni. Ukikumbuka kwamba eneo bunge la Kisauni ni eneo ambalo lilitabiriwa ama lilinakiliwa kwamba huenda kukazuka vurugu wakati wa uchaguzi huu. Hivyo basi ni eneo ambalo limeangaziwa macho. Pia ukiangalia pia vitengo vya usalama vimekita kambi kule kuhakikisha kwamba zoezi zima linatekelezwa ipasavyo, na hivyo basi tutatembelea tu vituo katika eneo bunge hilo na pia eneo bunge la Nyali kuhakikisha kwamba tunakuletea habari kutoka.
Lakini hadi sasa hakuna fujo yoyote ambayo imeweza kutokea.
Hadi kufikia sasa hatujapata tokeo lolote la vurugu katika vituo katika maeneo hayo, isipokuwa tu madai ya kwamba baadhi ya wanasiasa wanahusika katika kuwashawishi wapiga kura kupigia mrengo fulani.
Lakini Fatma, pia kabla uondoke, kuna wale vigogo ambao wameweza kujitokeza, wagombea wanaowania kiti hichi cha ugavana. Tulimuona Abdulswamad Sharif Nassir pale akiwa ameandamana na pia wandani wake katika nyadhifa mbalimbali vile vile humo nchini, na hata Hassan Sarai ambaye anawania kiti hichi cha ugavana kupitia tiketi ya chama cha UDA, na waliweza kuzungumza. Sijui tuwape watazamaji wetu pia waweze kupata nafasi ya kusikia kauli zao kabla tujatamatisha, sio? Haya basi.
Kura zitachelewa, kura zilianza mapema, hazitoendelezwa baada ya muda unaotakikana, na pia hamna foleni. Hawa walioko hapa wote wamepiga kura. Kupiga kura inachukua muda wa chini takriban dakika 3 mpaka dakika 5. Kwa hivyo, kwa sababu ni boksi moja peke yake, ningewasihi watu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kupiga kura zao.
Na mtazamaji, kutoka hapa naondoka moja kwa moja kuelekea zangu kule Jomvu, maeneo ya Changamwe. Pia nitafika pale Likoni kidogo kuvuka feri kujua pia hali iko vipi kule. Fatma, sijui unaweza ambia nini watazamaji wetu?
Naam, kama ulivyosema mwenzangu Kevin ni kwamba idadi iliyoshuhudiwa ya wapiga kura ni ndogo mno, na tumeweza tu kujumuika na baadhi ya wapiga kura na wamesema kwamba kwa kweli watu ni kwamba wamechoka, kwani hili zoezi zima limeweza kusitishwa kwa mara mbili nadhani, na hivyo basi watu wamechoka, na pia kuna wengine basi Na kwamba pia swala la insecurity, swala la usalama limekuwa kigezo kikuu cha watu kutofika katika vituo hivi kupiga kura.
Ikachangia idadi hiyo ndogo, sio?
Lakini pia tuliona kwamba tume ya IEBC ikiongozwa na Swalwa Yusuf kwamba vitengo vya usalama vimehakikisha kwamba usalama utaboreshwa katika vituo hivyo, basi watu waweze kujitokeza kwa wingi. Hivyo tunatarajia kwamba idadi itaweza kuongezeka wakati muda unavyosonga, lakini kwa sasa tunaelekea katika vituo vilivyosalia kukuletea taarifa kutoka maeneo hayo.
Mtazamaji, ndio mwanahabari mwenza Fatma Bugu. Hivi sasa tutazidi tu kushika doria kila pembe ili kuweza kuhakikisha kwamba umesalia hapa NTV. Kalia hapo kitako, keti hapo, na tutakufahamisha zaidi mengi kwa kina yote yanayojiri, hususan kuhusu maamuzi 2022 katika uchaguzi wa ugavana hapa kaunti 001, kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Kevin Mutai, Fatma Bugu hapo wanahabari wetu kutoka Mombasa wakishika doria nyanjani. Sisi tunashika doria studioni.
Bila shaka mtazamaji, na zikiwa zimekatika dakika 30 hapa na sekunde za kuhesabu baada ya kutimu saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki. Tunapata mapumziko mengine mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo. Kumbuka ni mengi tu ambayo tunaendelea kukuletea moja kwa moja matangazo haya spesheli kwa ajili ya kuletea chaguzi hizi katika maeneo yote manane humu nchini, maeneo manne ya ubunge, maeneo mawili ya ugavana na maeneo mawili ya uwakilishi wadi. Mimi ni Salim Swaleh, mwenzangu Frida Mwaka. Tunapumzika kidogo, tukirudi bado tuna wachanganuzi wetu hapa Bwana Jim India pamoja na Profesa Maurice Amutabi. Usiende mbali.